Wasanii wi wa wi. Sasa zoezi linalofuata liko hivi. Atakuja msanii mmoja hapa. Sawa? Atatuanzishia mada. Baada ya kuanzisha mada tutampiga pause, atatoka. Anapanda msanii mwingine, anaiendeleza ile mada. Baada ya kuendeleza kidogo atatoka, analetwa mwingine. Yaani tunataka tupite kwenye mada wote tuongee kitu ambacho atachokianzisha huyu wa kwanza kuja kutueleza. Sawa?
Ndio.
Nataka tupite hapo hapo. Nimeeleweka?
Ndio.
Nimeeleweka eh?
Kabisa.
Aliyenielewa kabisa, msanii wa kwanza kabisa aliyenielewa apande hapa stage. Wewe ndio umenielewa eh?
Ndio.
Tujiandae. Sawa?
Sawa.
Uliniambia kuna kitu unahitaji kunieleza. Ni kitu gani hicho?
Kaka, kiukweli napitia wakati mgumu sana katika ndoa yangu. Mwanamke amechange formula ndani ya nyumba.
Wewe ndio umekuja?
Ndio.
Sasa inatakiwa uendelezee pale alipoishia mwenzio. Usiame mada.
Sawa.
Umenielewa? Haya.
Ametoka kwenye fomu ya kuwa mwanamke. Amejivalisha cheo cha kuwa kichwa cha familia. Namaanisha majukumu yangu ameyachukua yeye. Anataka ya kwake niyafanye mimi.
Good. Shenya.
Kaka.
Anataka ufanye nini kwenye majukumu yake?
Anataka nifanye majukumu yote yanayohitajika mle ndani. Na akirudi nyumbani nimfungulie geti na asimulize kitu chochote. Inauma sana kaka. Inauma.
Bima.
Naam.
Hiyo hali ina muda gani nyumbani kwako?
Ni baada ya kutoka kwenye dawati la kijinsia. Imepita kama mwezi mmoja, hiyo hali ndio ikaanza kujitokeza.
Sawa. Emma, Alipokupeleka kwenye dawati la kijinsia, matakwa yake yalikuwa ni yapi?
Naam. Kaka, nilimpiga baada ya kuwa amenijibu vibaya.
Oh. Sawa. Jomo, alichokujibu ni kipi mpaka ikafika hatua ya wewe kumpiga?
Ndugu, niliporejea kutoka kazini nilikuwa nimechoka, nina njaa. Nikamkuta sebleni anachati, nikamsalimia, nikamwambia mke wangu niandalie chakula, nina njaa. Nikakaa kama dakika 15, hakunyanyuka. Nikachukua jukumu la kumfuata, nikamnyang'anya simu, nikamwambia mke wangu kaniandalie chakula, nina njaa.
Safi, umeelezea vizuri. Jamani, mpigieni makofi huyu. Na huyu ndo atakuwa mtu wa mwisho kwenye zoezi letu. Asante sana.